Kwa majina naitwa Godfrey Yohana Mlugu, ni mkazi wa mtaa wa Mahomanyika, kata ya Nzuguni, mkoani Dodoma. Kero yangu kubwa ni juu ya ardhi. Kiukweli mtaa wa Mahomanyika tumekuwa tunaishi kwa mazingira ya kutatanisha. Ndani ya eneo la mtaa wa Mahomanyika kuna baadhi ya eneo fulani, yani nusu ya kijiji kimeonekana kimetwaliwa na watu. Ni kundi ambalo limekuja kujitambulisha lenyewe kama ni watumishi kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma. Lakini kundi hilo au watu ambao tayari tumeendelea kuwasikiliza wakiongea hivyo, baada ya hapo walianza kusema kwamba hili ni eneo la CDA. Baada ya CDA kuvunjwa, wakaja kusema kwamba sisi tumehamia jiji, tumekuwa watumishi wa jiji. Sasa tukaendelea kuomba vielelezo kwamba jamani, ikiwa kama ni hivyo basi tuomba vielelezo kuonyesha kwamba hili eneo kweli nyinyi ni wamiliki halali. Lakini watu hao hawana nini? Hawana vielelezo. Lakini baada ya hapo tuliamua kuchukua hatua stahiki kwenda kuiona ofisi ya mtaa, bado walidai kwamba hawana vielelezo. Tukahama kwenda ofisi ya kata, nako huko tulikosa vielelezo. Lakini wakati huo watu hawa waliendelea kutoa vitisho na kuwakamata watu maeneo ya mashambani mwao, wanawapiga na wengine wanawafukuza. Tukaenda mpaka kwa waziri wa ardhi, mpaka dakika hii bado tunaambiwa kwamba vielelezo vimeshindikana kuonekana na hatimaye hata ushirikiano wote umeshindikana. Barua kutoka kwa waziri kumwandikia kamishina wa ardhi ambaye alimtaka mkurugenzi atoe vielelezo, amwandikie barua ya vielelezo kwamba alishughulikia swala letu. Bado mkurugenzi hajaweza kuweka ushirikiano. Sasa hatuwezi jua kwamba hivi vielelezo vipo ama havipo. Cha msingi tu ni kwamba sisi wananchi hatuna kalaa zaidi ya kutaka labda tuweke upinzani zaidi. Issue ni kutaka tu kubainishiwa wazi kwamba hilo eneo serikali imechukua, na mwananchi yote ambaye ni raia wa Tanzania anayeona kwamba kweli serikali na mamlaka ya kuweza kuchukua ardhi yoyote ile, akiambiwa kwamba serikali imechukua kwa vielelezo hivi na kwa shughuli fulani, mwananchi hawezi kuwa na nguvu sana tu. Anaweza akaomba kwamba sasa serikali inanifikiriaje mimi maskini, basi atafikiriwa. Lakini kwa utaratibu ambao sisi tumeendelea kuomba ndani ya serikali yetu kwamba tunataka tupate vielelezo kuonyesha kwamba ni kweli serikali imekuja Mahomanyika imechukua lile eneo, na mwananchi huyu ambaye tayari ananyang'anywa hilo eneo labda atanufaika nini. Na baada ya kusikia si vitu kama hivyo, ni kwamba hatutakuwa na nguvu zaidi ya kugombana na serikali. Lakini kwa sababu hatujajua, hatujaona vielelezo na tumeendelea kutishiwa, ndio maana tunaendelea kuhangaika kuingia kila ofisi kutaka kujiridhisha. Na baada ya kukosa kupata vielelezo hivyo katika zile ofisi ambazo tumeingia, tumekuja kufika hatua sasa tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aingilie kati swala hili, aiangalie Mahomanyika kwamba ni wananchi wake na ni watu wanyonge ambao hawana ujanja hata kwenda kusimama hata mahakamani tu wanakopelekwa. Maanake imekuwa tunapigwa kupelekwa mahakamani, na badala ya hapo yule mtu anaweza akaingia mitini asiendelee kuiongea ile kesi. Tunashindwa kuelewa, ni hali ya sintofahamu. Kwa hivyo rais mahali alipo, anapotuona tunavyohangaika, anapoona anapoongea hivi, naongea kwa niaba ya wananchi wa mtaa wa Mahomanyika, ninalia na kusononeka kwa hali ya juu sana, kwa sababu hivi ninavyoongea ni kwamba baadhi ya vifaa vya watu ambao wamekamatwa mashambani mwao wanalima viko mahakamani na vingine polisi. Sasa Mheshimiwa Magufuli mahali alipo, anaposikia kilio cha wana Mahomanyika, hebu tunaomba aingilie kati swala hili. Tumechoka mno kuishi kwa manyanyaso. Ni hali mbaya sana Mahomanyika, tumeishi kwa mazingira magumu yanayotisha. Manake ndani ya hilo eneo ambalo sisi tunaishi ni kipande kidogo ambacho tayari wananchi wanachoishi tofauti na eneo ambalo tayari limechukuliwa. Manake ni kwamba kama tungeshatambua sisi hatuna shida ya kupiga kelele kama ni serikali kweli imechukua, mwananchi hawezi kugombana na serikali na hawezi kuweka malumbano na serikali. Manake sisi wote tupo chini ya serikali, tupo chini ya sheria. Sasa kama ni serikali, kwa nini sifuate sheria kwamba mwananchi huyu ni mtu wangu wa karibu, iende kwa vielelezo kwamba jamani, serikali hii ilichukua hili eneo kwa muda huu na kwa sasa mtafikiriwa, aidha hata kama tu ni kuchukua tu, kama serikali imekuja kwa utaratibu mzuri, sisi tuko tayari kuiruhusu ardhi, lakini yenyewe itaangalia kikosi cha wananchi ambao tayari wapo, kikosi cha kizazi kile kilichoko pale kitaishi wapi, kwa sababu serikali inajua mahali gani wataishi. Hivyo tunaomba serikali, Mheshimiwa Rais mahali popote alipo, Aiangalie Mahomanyika na kilio chake. Tunalia kwa sababu ya kuangalia kizazi tulichonacho sisi kitakaa wapi, tutaishi wapi. Watoto ni wengi. Sasa hivi hapa tuna mapungufu ya vitu vingi sana ambavyo viko pale. Ni vitu vingi sana ambavyo yani havijaendelezwa pale kwa sababu hatuna ardhi yenye kuweza kuviweka hivyo vitu. Kila tunapojaribu kwenda kutengeneza mazingira ya labda tuvipeleke kule kwenye lile eneo, tunaambiwa serikali ishachukua. Na ukiendelea kubisha unachapwa. Watu wamepigwa na kuumizwa mno. Tunasikitika sana. Lakini tunashukuru kwamba hata viongozi wetu bado wanalia nao kwamba hawaelewi huyu mtu aliyekuja kuchukua hiyo ardhi ni nani. Hatujapewa ushirikiano. Hivyo tunamuomba Mheshimiwa Rais mahali alipo Mahomanyika aiangalie vizuri hii kero Mahomanyika. Hebu rais aifute ionekane kwamba imefutika. Tunashukuru kwamba alifuta jina CDA, lakini mimi naamini kwamba alifuta jina tu, vitendo viko pale pale. Mtu aliyehamia jiji bado anatengeneza mazingira yale yale ya CDA. Sasa hatuelewi kwamba alibadili jina lakini kazi iko pale pale. Aidha alifuta kwamba hii ni kero kwa wananchi. Na kama alifuta basi tumwase rais atuangalie kwamba hii kero yake aliyoifuta na kuona kwamba Dodoma inaishi kwa kero, hususan mtaa wa Mahomanyika unaishi kwa kero, basi aone kwamba tunachotendewa sio sahihi na atusaidie. Rais wetu, tukuombe kwa sauti yangu, niombe kwa niaba ya wananchi, isikilize kilio cha Mahomanyika na hatimaye swala hili litatulike kwa umakini. Sitakuwa na mengi ya kuongea zaidi tu ya kukuomba Mheshimiwa Rais uitatue hii kero. Kwetu sisi ni kero na tumeumizwa vya kutosha. Nyaraka tunazo, vielelezo vingi sana ofisi tulizoingia viko hapa. Ikiwezekana basi unaweza ukapata nyaraka, tutaiacha, tutakuletea uipitie. Lakini kwa sauti hizi naomba iwe ni kielelezo tosha kwa sauti yangu, kweli uangalie sauti ya Mahomanyika na kilio chake. Kwa mengi nilionayo mimi naweza nikaongea sana, lakini labda niachie na wenzangu nao wajaribu kuongea mahali wanavyotambua. Lakini mimi kwa kweli namuomba rais tu atambue tatizo letu na alitatue kwa umakini sana. Asante sana.
Kwa jina naitwa ndugu John Simon Kutona. Mimi ni mkazi wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, tarafa ya Dodoma mjini, kata ya Nzuguni, na ninatoka mtaa wa Mahomanyika. Sisi tumefika hapa, tuna tatizo letu. Jinsi alivyozungumza yule wa kwanza, tatizo letu ni hilo la kuhusu ardhi. Ardhi ile ni mali ya wanakijiji wa Mahomanyika, kwani kabla ya vijiji watu walikuwa wanaishi mle na makaburi yamo mle mle, watu tunalima mle, tunalisha mifugo yetu. Lakini baada ya kuwa ustawishaji wa makao makuu, walikuja kwa lugha nzuri tu kwamba jamani, pandeni miti ili iweze kutengeneza mazingira yawe mazuri. Na kweli watu tukaendelea kupanda miti majumbani, hata mashambani pia walishauri. Lakini kinyume chake, baada ya kuwa na muda mrefu wamezoea na nini, baada ya kuanza kwenye miaka ya 70 na kwenye 80 wakaanza kukataza hata wananchi kulima kule, kuchunga, kukata kuni na mambo mengine mengi ya kijamii yakawa yanazuiliwa kule. Sasa sisi kama watu wa Mahomanyika tumefika hapa kwenye vyombo vya habari kutoa kero yetu ya ardhi ya Mahomanyika kutwaliwa na watu wachache ambao wanasingizia kwamba ni eneo la serikali. Wakishadaiwa vielelezo havipo. Pia sasa wanaipakaza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiendeshwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwamba ni viongozi ndio wenye kuwa na hilo eneo la Mahomanyika. Lakini sasa sisi tumeona kwamba baada ya kufuatilia vielelezo vikawa hamna. Kwa hiyo sasa tunachoomba, Kuna eneo moja ambalo tayari sasa kuna utengenezaji wa barabara mji wa serikali. Sasa kuna mkandarasi mmoja ambaye tunaona yeye kaja pale, hatujui kapewa na nani lile eneo, ameanza kuchimba vifusi na kupeleka mji wa serikali na kutengeneza barabara. Sisi hatukatai, lakini wananchi, serikali inapofanya mradi wake huwa inashirikisha wananchi kwamba jamani, tunataka kufanya 1, 2, 3. Na serikali kwa watu wake wale wanaoitunza ardhi huwa wanasema kwamba jamani, sisi baada ya kufanya hivi hapa tutawafanyia 1, 2, 3, au kujenga shule au kutuletea maji au kututengenezea barabara na mambo kadhalika katika miundombinu ya kijiji. Lakini yote hayo tukiuliza uongozi hata wa mtaa wanasema hawajui. Sasa athari iliyoko pale, lile chimbo limekuwa ni kama bwawa ambalo toka mwezi Januari na pale wana muda kama wa miezi 6 wanachimba, hakuna chochote kinachotunufaisha watu wa Mahomanyika. Sasa tunajua kwamba pale lile bwawa lililochimbwa kwa ajili ya kusomba vifusi litakuja kuwa madhara kwa wakazi wa kijiji au mtaa wa Mahomanyika, kwa sababu lile likijaa maji na maji hufuata mkondo. Sisi tuko chini ya lile eneo ambalo tunalolihitaji kwa manufaa ya kujenga majengo yetu. Sasa yale maji yatakapokuja yataleta madhara, yanaweza kuua watu pia hata na mifugo iliyomo mle, kwa sababu hawa watu wao wanasema kwamba sheria za serikali zimebadilika. Tukaomba muongozo wa kubadilika kwa sheria zile, lakini hakuna hata mwongozo mmoja walioleta kwa ajili ya wananchi kujiridhisha. Pia katika ule utaratibu wa kuchukua vifusi, kuna gari kama 25 na kila gari inasomba trip kutwa ni mara 15. Sasa piga hesabu kwa gari 25 kwa miezi 6 kuna tripu nyingi, na hiyo miezi 6 kwa bei moja ambayo tunajua kwamba trip moja ya yale malori makubwa yana thamani ya shilingi kama 100,000. Ukisha kuja kuzidisha kwa ile hesabu unaweza ukapata unapata bilioni 6 milioni 750 ambazo zinatoka kwenye ardhi yetu, lakini hata senti 5 sisi hawatupi. Na ukishauliza wanasema wao wanasema ni serikali imetutuma. Sasa yule mkandarasi inabidi sasa kama ni hivyo aulizwe yeye lile eneo kapewa na nani? Kwa hiyo shida yetu kubwa ni hiyo. Sasa ombi letu, baba mtawala wa nchi hii ya Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunaomba utusaidie, kwani sisi ni wanyonge na wewe unasema wanyonge ndiyo nitakao kuwa nawasaidia. Tatizo hili tumelianza karibu tuna miaka kama 3. Kwa hiyo tunachoomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kilio cha wanamahoma tunaomba kikufikie na ututatulie tatizo hili, manake limeshakuwa la muda mrefu. Kwa maana hiyo sisi tumefuata vyombo vya habari ili kuzungumza navyo, ili rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania usikie kilio cha watu wa Mahomanyika. Mwisho kabisa, chonde chonde rais wetu, wewe ni msikivu na wewe Kweli unakiri kwamba unawasaidia wanyonge. Sasa tunaomba Baba utusaidie kwenye mtaa wetu wa Mahomanyika kuturudishia eneo letu ambalo ni eneo la mababu zetu ambao walikuwa wanakaa mle, sisi wenyewe tumekaa mle, lakini baada ya vijiji tulifuata huduma za shule na maji na hospitali, lakini tukaa bado tunaendelea kulitumia lile eneo. Makaburi yapo kule, mashamba yako kule, huduma zote zipo kule. Kwa hiyo mimi kilio changu ni hicho, naomba Baba utusaidie wanyonge. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Harold Mbuko Chalinze. Kilichonileta hapa kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, sina tofauti ya maelezo na wenzangu wawili waliotangulia, isipokuwa mimi kidogo nitakuwa nacho hichi cha tofauti kwamba mwananchi huyu Mtanzania anayeishi Mahomanyika amekuwa na maisha ya mnyama digidigi. Kufuatia kudai haki za kupewa eneo ni sahihi kabisa, lakini kingine cha kutisha ni kile kuishi katika maisha ya mashaka kila iitwapo leo. Wananchi wa Mahomanyika huduma zao za lazima zimekuwa zikipatikana katika hilo eneo ambalo linasemewa. Tukitazama kule kuna rasilimali muhimu zinazopatikana eneo hilo, ziko kuni zinapatikana eneo hilo, kuna udongo wa mfinyanzi unapatikana eneo hilo, lakini kuna miti za asili, dawa asili zinapatikana eneo hilo. Cha kutisha kabisa, kumezuka kabisa na yule bwana mmoja ambaye yeye sasa hata ifike mahali tunafika mahali tukamwona kama Mungu mtu. Amekuwa akitishia, ni tishio kwa wana Mahomanyika. Akina mama kwenda huko kusanya kuni inakuwa ni shida. Mtu huyu kwa jina maarufu Alexander Kabado amekuwa tishio kwetu sisi Mahomanyika. Nipende kuchukua kumbukumbu hapa nione kwamba wananchi ambao wamewahi kukamatwa naye, na hata kufikishwa polisi, miongoni mwao nikiwa mimi mwenyewe, katika tarehe ya 27 mwezi wa 9 2019, mimi binafsi nikiwa na rafiki zangu wawili, mmoja ndugu John Simon Kitona na watatu Aidan Charles Bago, tulikuwa tumeenda mjini tukiwa tu na appointment yetu kwenda kumwona mkuu wa wilaya, lakini bila kutegemea mmoja wetu alipigiwa simu na Aidan Bago, na tulipofika pale Central, kituo cha polisi, tulimkuta huyu mtu anayeitwa Alexander Kabado. Tulipofika tunavishwa tuhuma ya uharibifu wa mazingira Mahomanyika. Sasa uharibifu wa mazingira Mahomanyika ni sehemu gani? Hataki kuwa wazi, anakoelekeza shabaha ni Hombolo milimani. Tulipoanza maelezo yake kumsikiliza, anasema eneo hili la hifadhi liko Hombolo, sisi hatutoki Hombolo, tuko Mahomanyika. Tukifananisha sasa Hombolo na Mahomanyika umbali wake, sisi tukaharibu huko mazingira Hombolo na kumbe tuko Mahomanyika, tukaona sicho. Lakini kupitia jeshi la polisi nao wana uelewa na uweledi mzuri. Sawa, walitoa tendi pale, walitoa biti muda wa masaa 24, lakini baada ya kuprove kwamba hawa wananchi hawaoni sababu ya kuwekwa ndani, tuliweza kuachiwa huru. Na hapo tunasema kwa kweli jeshi la polisi liko makini sana, halina sababu ya kumsulubu mwananchi wake kama ambavyo wanasema wao ni walinzi wa usalama wa raia na mali zao. Lakini pia kupitia vitendo hivi, huyu Alexander Kabado amekuwa na tabia ya kushtukiza wananchi. Tumejitahidi kweli kumhitaji afike katika mtaa, ajibainishe wazi, awasilishe vielelezo, wananchi wakubaliane naye kwamba kunako tarehe tajwa, tarehe fulani ya mwezi huu na mwaka huu tuliingia nawe mkataba huu ili wewe umiliki eneo hilo.
Lakini hataki. Wako wananchi ambao tayari alishawafikisha mahakamani, lakini tabia yake ilionekana kufika muda anaitoroka mahakama. Kwa sura hiyo tayari inaonekana kabisa amekuwa na jeuri hata ya kuvitumia vyombo vya dola kama mali yake binafsi. Sasa kwa hali hiyo, mimi kilichonitoa Dodoma mpaka kufika hapa Dar es Salaam ni kuja kutoa kilio chetu wananchi wa Mahomanyika, kimfikie ndugu rais wetu John Pombe Magufuli popote pale alipo, anapoweza kuisikia hii sauti basi ikamguse. Na nikiangalia kabisa slogan yake kubwa, yeye anasema kwamba Mungu kwanza, mambo mengine yafuate. Uwe na kicho mbele za Mungu. Sasa huyu Mtanzania mwenzangu huyu Alexander Kabado anaishi kwa mtindo gani? Sisi kutufanya tuishi maisha ya udigidigi. Nataka niliweke salama kwamba Mahomanyika ni kisiwa cha amani. Kwa nini nimezungumza hili Mahomanyika ni kisiwa cha amani? Mahomanyika tuko katika halmashauri ya Dodoma mjini, lakini nataka niseme Mahomanyika hata viongozi waliopita wamekufika, wameshuhudia jinsi ilivyo. Sisi tumekuwa na tabia ya upole, hatuhitaji kufanya vurugu ya namna yoyote, na ndiyo maana tunahitaji kupita njia hii kwa njia ya mazungumzo, lakini yule bwana hatutaki, anatukwepa. Sasa kama anatukwepa, aikwepe na hii sauti ambayo inapaa kuanzia sasa, aikwepe hii sauti ili aonekane kwamba amekuwa mshindi. Lakini sitegemei Mahomanyika, viongozi wangu ambao wamewahi kufika wakaishuhudia katika upole wetu na ustaarabu wetu na ukarimu wetu kwa ujumla wake. Yuko rais mstaafu Rais Ali Hassan Mwinyi amewahi kufika Mahomanyika wakati wa zamu yake, lakini alikuwepo waziri mkuu kwa muhula wake ndugu Frederick Sumaye aliwahi kufika Mahomanyika, na huko aliko ni shuhuda, aliona Mahomanyika ilivyo kijiografia. Lakini nataka niseme katika hao waliokwisha kufika kijiografia, umbile la Mahomanyika limekaa mstatili, ni kama hii meza ilivyo, kutoka kusini kwenda Kibra huko kaskazini, lakini idadi ya wana Mahomanyika imekuwa kubwa kuliko ardhi ambayo tunayo ile ambayo inakaliwa. Sasa huko tunakoambiwa kwamba yeye ndiye mmiliki, shida yetu inakuwepo kupita maelezo. Tunamwomba rais aliko huko asikie sauti ya kilio cha wana Mahomanyika kwamba fika mahali utuhurumie, sisi ni wanyonge. Nini habari ya watu wanaoishi vijijini, wengine hata kwa balozi wanashindwa kusimama na kujieleza? Itakuwa kuingia mjini au kotini au mahakamani au polisi. Ni uonevu wa jinsi gani? Ni unyanyasaji wa jinsi gani? Na sisi si utamaduni wetu kuchukua mishale na podo au upinde tukaanzisha vita na mtu wa namna hiyo. Naomba lifike mahali liishe katika taratibu za utamaduni wetu wa kukaa na kuongea. Kwa hiyo hitimisho langu ni kukuomba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, karibu Mahomanyika. Mahomanyika ni kisiwa cha amani ndani ya mkoa wa Dodoma, kata ya Nzuguni, ndani ya wilaya yangu ya Dodoma mjini. Karibu.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.